Mimi naitwa Mike. Mike Nondo. Yeah, Mike Nondo. Maarufu najulikana kama Nondo, ila zamani ilikuwa Mike pekee. Kabla sijaanza kuelezea simulizi hii, nataka ujitafakari, ujitathmini, ujiulize na kujipatia jibu. Swali langu ni je, unamtendea haki huyo unayedai kuwa yes, huyo huyo unayempenda, ambaye kwa ridhaa yako mwenyewe ulimkabidhi dhamana ya moyo na rehani ya nafsi yako, huyo usiyeweza kula, kunywa wala kulala? Ndiyo, huyo huyo. Huyu ni rafiki yangu, rafiki yangu kipenzi Mark. Nimekuwa naye, nimecheza naye utotoni na hata kusoma pamoja. Nakumbuka shuleni walikuwa wanashindwa kutofautisha kati ya Mike na Mark. Angalia na usipotee maboya. Anyway, long story short, wamekuja kunipa hongera. Nimesemaje? Wamekuja kutupa hongera. Mimi na mke wangu mpya, yeye na mke wake wa zamani. Tumezoea kutaniana hadi ukubwani. Asanteni sana jamani, mmekuja kutupa joto.
Usijali, usijali sana.
Alafu nilisahau jamani, mtapendelea kunywa nini?
Wewe umetuandalia nini?
Kawaletee ile champagne yao, ile tulionunua jana mwishoni kabisa.
Haya, nakuja basi.
Haya mama.
Na mimi naenda. Ningoje.
Baba, si mchezo baba.
Sio rahisi sana mdogo wangu. Sio rahisi kama unaofikiria.
Kwa jinsi tunavyopendana na kuaminiana,
utasema yote leo. Jibu sio rahisi.
Tumeshibana kaka. Nadhani tutasurvive. Tutasurvive. Ndio kwanza ndoa yangu ina siku sifuri. I mean masaa 72 tangu nikabidhiwe Elina.
Nani anafungua champagne sasa?
Si wenye champagne yao jamani.
Mbona unapenda kupoteza muda? Kaka, asante kwa hii kitu. Ngoja sisi twende. Kumekuchwa.
Jamani shemeji.
Pana Lina. Bado tupo. Na kama tupo, na hayo mengine yapo tu pia.
Huyu huwezi kushindana naye kabisa. Si kwa hoja wala kauli. Mpe ushindi.
Haya mwaya. Basi tutaonana.
Kwaherini na kila laheri.
Twende basi. Hujambo?
Shikamoo.
Marhaba. Dada yako yuko wapi?
Leo alikuja kidogo tu akatoka.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa mbili mbili hivi.
Inakuwaje sasa?
Abe.
Yes? Samani. Mambo ni mengi. Hivi unaitwa nani?
Kuna ujumbe nimfikishie?
Hapana, wewe endelea. Usiwe na wasiwasi. Ila
Abe,
dada yako akijua kwamba wewe ni msichana jeuri inakuwaje?
Jamani, kwani nimefanya yote ya kaka yangu?
Jina lako ni kuna ujumbe nimfikishie?
Hapana.
Nimwambie nisimwambie? Anyway, akija mwambie namtafuta.
Simu yake.
Binti, usinifanye mbumbumbu basi. Fanya hicho kidogo nilichokuomba.
Breakfast. Morning beautiful. Leo sikuwa na muda. Nimeamka nimechelewa sana.
Umeamkaje mpenzi?
Salama.
Asante baba.
Karibu. Karibu sana. Naomba niende.
Ngoja. Nitakumiss.
Asante Mungu kwa maisha ya kiasi na mimi kiasi.
Hi baby. Mark! Pole na kazi.
Haya.
Mbona?
Hello. Na nimefika salama. Kesho saa ngapi? Moja tu inatutosha. Usiku mwema.
Mark!
Unasemaje?
Naomba tuzungumze.
Tunazungumzia nini? Saa hizi ndio umechagua hiyo ya mazungumzo?
Lakini nimekusubiri mchana kutwa haupo.
Kesho labda au weekend.
Ni muhimu.
Hakuna jema kwako mwanamke? Ha? Naomba nilale.
Leo pamepoa sana.
Ya, pamepoa. Mjini hakuna habari.
Labda bado yule kaka anayekula pipi.
Shem, mambo.
Una njaa?
Ndio nilikuwa naelekea kula.
Ukaona ununue pipi?
Hapana Shem. Wakati napitia gazeti nikamkumbuka.
Lina.
Yes.
Makubwa. Bado mtoto kwani?
Hapana shemeji. Sijui nielezeje. Nikazawadi tu kadogo.
Ah, tuachane na hayo. Taka kuonekana mbea bure.
Hapana shemeji.
We Mike, mwisho wa siku watu wajue hilo ndo jina langu. Hapana shemeji.
Sio hivyo. Mambo lakini.
Na njaa. Kwani tusiende pale tukale?
Okay. Ila mimi naomba nikusindikize. Nitaenda kula nyumbani.
Kwa Lina?
Ndiyo shemeji.
Naomba uniite jina langu bwana. Mm?
Sawa.
Sawa.
Ndiyo.
Hujanilipa?
Sorry, nilipitiwa.
Lazima upitie. Maana kuna mambo mengi hapo mbele yako.
Ah, sio hivyo. Haya, shika hii hapo.
Sasa tunaenda sio?
Ya, ila kama nilivyosema, sitakaa sana wala kula kitu.
Basi hakuna haja. Acha tu niende mwenyewe, wewe endelea.
Sio hivyo Shem. Basi tufanye hivi. Naomba nikualike wewe na Mark kwa ajili ya chakula cha mchana nyumbani kwangu.
Siku nyingine Mike. Asante kwa kuwa mwazi. Mwaliko wako nitafikisha kwa huyo mwenzio.
Asante. Ofa adimu hizo kaka. Naziona nazifungia.
Sio mimi. Ni
kifaa kipya hicho.
Huyo ni kama ndugu. Anyway, asante sana. Okay, asante.
Hey, karibu mrembo.
Karibu.
Vipi leo mwenye?
Hey.
Mwenzangu atanishinda.
Karibu shemeji.
Ah, asante.
Pole na kicheko chetu.
Vipi lakini? Usalama upo?
Wala usijali shemeji. Nilikuwa nataka nimuulize Lina kwamba leo kaja peke yake. Pap, huyo hapa.
Kumbi hao.
Wala msijali. Naona leo mmejaza kweli.
Maskini. Hata hajakasirika mwenyewe, ndio kwanza anatabasamu.
Ndivyo alivyo. Hata sijui kitu gani kitamuuzi.
Shosti.
Abe.
Ni wanaume wachache sana sana kuja saluni na wapenzi wao.
Lakini mimi mume wangu.
Awe mume awe kishada, kwa saluni yetu huyo ni wa kwako tu.
Haya, asante.
Inaonekana umemwendea mbali kweli.
Sio mchezo.
Amna bwana, tunapendana tu.
Lakini wanaume hawa hawaaminiki hawa.
Ndiyo, na tena baba mmoja.
Wanaanzaga hivyo hivyo, mara kisimu kidogo, mara nini, mara nini.
Lakini mimi wangu tofauti. Yupo tofauti.
Natoka kidogo. Narudi kabla hujamaliza.
Kulikuwa kuna dada mmoja pale mtaani kwetu, anaishi pale bondeni.
Ehe.
Nataka tu kumtisha mteja wangu. Mwishowe mume wake asikie.
Yule amepeperuka.
Ah, achana naye. Lete news.
Yalojili sasa. Kamzalisha vijitoto hivyo vitatu.
Makubwa.
Wanaume hawa ni mashetani. Hivi ninavyoongea sasa hivi mpaka nyumba kaihama.
He, jamani.
He, wewe. Saizi hapa?
We acha tu. Ehe, mambo za siku jamani. Umepotea.
Ni kazi tu shoga yangu, si unajua?
Ah, mamie, nimesahau hiyo.
Ah! Kwani kuna ubaya?
Ah, no. Naweza kuiacha tu. Habari yako mrembo?
Salama.
Ah, wapi? Simu mwanaume kituo cha polisi, uiache uchekwe.
Okay, da, call me.
Hilda. We Hilda. Una masihara wewe, uogopi?
Nini?
By the way, hiyo kitu kuhusu simu ya mwanaume.
Ananiachaga. Naiangalia naikagua. Unataka kusema hivyo?
Ndiyo, ingawa umenikatisha.
Haya, sema.
Mi na Mike tupo tofauti. Nipo huru sana na simu yake.
Na yeye?
Sijawahi kuonyesha interest.
Simu ya mwanaume. Si unamwona kama huyu? Haiwezi kawa huru kabisa.
Ngoja. Ngoja. Akijua ni mali ya mtu.
Mali ya nani bwana? Wewe unakula nini?
Wali maini. Na wewe?
Wali maini.
Salama jamani.
Mimi nawahi kidogo ofisini. Za siku.
Karibu Shem.
Shem, mambo vipi?
Karibuni.
Kwema?
Kwema, karibuni.
Haya. Ah, Swaiba.
Ah, Chief, mbona ghafla?
Shem, mambo.
Salama tu za mtokako. Hilda, mbona du?
Niliona niwalike chakula cha mchana weekend hii.
Okay. Okay. Karibuni sana.
Shem.
Naam.
Kila siku natamani kuuliza lakini nasahau.
Naam.
Sikuwaona kwenye harusi. Ili
Du.
Hebu tuliache hilo.
Hakukuwa na kitu mwaya. Majukumu.
Ujitetea yeye kwanza.
Nilijua tu. Nilijua. Kwa unataka kunisingizia kwamba mimi ndo nilosababisha tusende? Oh my God.
Jamani, hakuna lililoharibika. Mali si huyu hapa.
Mimi sio kukosa kwenye harusi yako. Basi tu bahati mbaya za maisha.
Shemeji.
Bubu uko moyo na wajui tu, na furaha inaleta amani kwenye maisha yangu. Naupenda sana wimbo huu.
Kaimba wa jina.
Auishi kujisifia.
Ni mwanamke, ana juhudi na ni wa jina. Why not?
Unajiamini sana wewe?
Sana na kila kitu. Basi niambie shoga yangu kinachokusibu. Unaniweka roho juu.
Sijui hata nianzie wapi shoga yangu.
Anzia popote. Anza na matunda basi.
Sina furaha.
Umebadilika ghafla. Nini tatizo kwani?
Mark.
Kafanyaje Mark wako?
Sio wangu tena.
Niambie basi kinachokusibu. Usiogope.
Ni aibu sana kukuelezea mdogo wangu. Wewe kwenye ndoa umenikuta.
Mbona unaongea kwa nyakati zilizopita?
Kwa sababu nyakati za sasa hazina mwanga, hazina matumaini.
Dada, unasema mambo magumu sana.
Mark hanipendi tena na nina uhakika na mtu mwingine nje.
We, usiseme hivyo. Usimwenzie mwenzako mabaya.
Mdogo wangu, wanaume hawa wewe waoni hivyo hivyo.
Ngumu sana. Kwani ushaongea naye?
Niongee naye nini sasa? Kutwa kucha na simu yake. Hata nijali tena, anakesha na kushindwa kwa huyo mwanamke wake.
Dada, mbona umefikia huko? Kwani unamjua? Ushawahi kumkamata?
Amemsave kazi kwenye simu yake. Hata ikiita apokelei tena mbele yangu. Hatabasamu tena na mimi. Na maongezi yetu yamepungua sana.
Ngumu sana. Ngumu kwa kweli. Hata sielewi.
Bado hajakufika rafiki yangu. Yakikufika utaelewa. Wanaume hawa mi hata sielewi. Wanaume watabiriki. Wanaume wanabadilika badilika sana. Huyu Mark wa sasa sio Mark tulopeana ahadi za kufa na kuzikana. Nahisi kama nimeolewa na mtu mwingine.
Dada, mbona unakaa kama ushakata tamaa kabisa?
Iko namna nyingine.
Wazazi, kanisa.
Ngoja nikuache. Kwaheri, naenda zangu. Kesho.
Umechukia? Matunda?
Hapana. Bye.
Utafanya kazi ya dukani hadi lini?
Abe,
Kiziwi au dharau?
sijasikia bana, sorry.
Leo unatoka saa ngapi? Ah, dada kasema, wewe una mdomo?
Habari zenu leo.
Ah, oh, Mike. Baba. Baba. Vipi? Asubuhi yote hii? Karibu, karibu.
Hilda kaniambia nitakukuta hapa.
Du. Haya, niambie. Nilidhani umekuja dukani.
Hapana. Hapana. Na shida na wewe.
Aha.
Ndio.
Karibu shoga.
Saizi mbona uko kitandani hadi saizi? Au ndo breakfast in bed?
Wapi? Hakuna lolote. Ehe. Niambie, mbona saizi?
Kaka, mambo yanazidi kuharibika. Na suffocate mwenzio.
Yapi?
Kalala sebleni jana. This is too much. Vipi Lina, unanisikiliza kweli? Embu wait. Nimekutana na Mike hapo. Kanisalimia ila sio kama siku zote. Na wewe nakuona upo kama siku zote.
So,
Kila kitu kipo sawa?
yeah. Kila kitu kipo sawa.
Umenisikiliza nilichokwambia kweli? Mike jana kalala sebleni. Sebleni. Kweli tumefikia huko?
Alilewa.
Hapana. Wala.
Sasa
Sijui.
ushakunywa chai?
Hata hamu ya chai sina. Anyways, naona kama nakusumbua. Sio lazima matatizo yangu nikuletee wewe. Eti shida inaweza kuwa ni mimi.
No. No way. Chai.
Inawezekana shida ni mimi. Niambie bwana.
Again. Mama, ushaongea naye?
Mama yangu?
No. No. Huyo mwingine? Why?
I will. Nilipofikia, I will.
Kuna nini lakini?
Hamna.
Okay. Lina. Mama. Mpenzi. Mke wangu. Soma ni maneno.
Hakuna kitu.
Siku hizi unaniangalia nazeeka nini?
Rafiki yako mpata habari zake?
Yupi?
Mark na Hilda. Huu unaitwa mwisho.
Ehe.
Ila nyie wanaume nyie.
He. Ishakuwa sisi sasa.
Hilda na Mike. Mark anachomfanyia Hilda, mi siwezi kwa kweli.
Kamfanyaje?
Hawazungumzi tena.
Unakumbuka siku ile utualika nyumbani kwao?
He, ndo ugomvi hadi leo?
Pana, ni zaidi ya hapo. Ndoa yao haina tena maisha.
That serious?
Mark anamfanyia mwenzie makusudi. Hawaongei, anarudi muda anaotaka, analala sebleni. Hamjali mwenzie, yana amebadilika sana. Sijui kawaje. Hilda anasema hamjui tena. Sio yule alioana naye miaka 5 nyuma.
Ye Hilda amebadilika kitu gani?
Hapana, aliyebadilika hapo ni Mark. Alafu unakumbuka yule jirani yao kule walikokuwa wanaishi zamani?
Una data.
Yule ndio yuko naye karibu sasa.
Hilda,
Mark. Na ni lazima utakuwa na mahusiano.
umejuaje?
Kaniambia Hilda, chatting, simu.
Inabidi awe na uhakika, sio hisia tu.
Wanawake tuna hisia sita, huwa haikosei.
Mnajiaminisha ya kusadikika.
Nakwambia mimi.
Bana, tuwaachie mambo yao. Wanapendana, wanajuana.
Du, namwonea huruma sana Hilda.
Wanajuana bwana. Waachie mambo yao. Dakika moja.
Love. Love.
Hmm?
Tuongee.
Sasa ngapi kwani?
Tuongee tu.
Unajua kesho kazini.
Siwezi kulala hivi. Tuongee tu.
Haya, tuongee.
Toto ni nani?
Hmm? Hmm? Jina la mtu.
Nikuulize wewe.
Nieleze vizuri ili upate jibu unalohitaji.
Nipitie simu yako, nimeona kuna mtu unamuita Toto. Tena kwa namna mazoea sana, ni nani yako?
Huyu ni mfanyakazi wa idara tofauti. Sema ni kabinti hivi kadogo. So tumezoea kumuita hivyo.
Na mazoea?
Kivipi?
Mazoea ya kuchati, kutaniana, yani is your friend.
Mnapokuwa mazingira kazini mnakuwa kama shule. Matani, mazoea yanakuwepo, ila yanaishia pale pale. Siwezi kusema ni rafiki.
Naona baadhi ya SMS hazipo. Umezifuta?
Wapi tena?
Hapo hapo. Sioni mwendelezo wa chatting zenu, zimeishia katikati.
Kwani kuchati kuna formula?
Unaona sasa? Huwezi chat na mtu kama huna mahusiano naye. Kama una miss, unamuita love. Eh?
Tunaweza kuongea asubuhi au kesho nikitoka kazini.
Hiki hakina maana, sio? Ndoa yetu haina maana, si ndio? Mi sina maana. Okay.
Bado kidogo.
Sawa, ukiwa tayari utaniita.
Hi.
Naweza kukaa?
Okay. Go ahead.
Ah, asante. Umeshaagiza?
Nini?
Anything, hata wine.
Mimi situmii.
Kweli?
Umenipigia nimefika. Naam.
Unanikumbuka?
Tumewahi kukutana labda?
Not a little, but hapa hapa. Ulikuwa unatoka mimi naingia. Sijui ulinikimbia.
Ah, sawa nimekumbuka. Ah, hapana. Nilikuwa na shughuli zangu.
Oh. Busy man, sio?
Yeah, busy man. Ehe.
Naitwa Clara. Na wewe?
Mike. Ehe.
Nadhani utakuwa ushawahi kunisikia bwana.
Why?
Miss Africa 2018 19.
Sifuatilii.
Una haraka eh?
Yeah. Na wewe nyumbani.
Okay, unaishi wapi?
Umesema Clara eh? Nawahi nyumbani kwa mke wangu.
Najua sana umeoa. Unapoishi, unapofanya kazi, your favorite drink. Najua kila kitu kuhusu wewe.
Oh. Ehe. Kwa nini una maisha yangu?
Mike, nakupenda.
Na unajua kuwa nimeoa. Na unajua hii discussion haitafika popote.
Nipate nafasi na niko tayari kushare. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu. Nisaidie kutimiza ndoto zangu.
Hapana. Hapana, it takes two and a commitment. Mimi siko sokoni tena. Siku njema eh? Na?
Mbona unakata hiyo simu?
Jamani. Mazungumzo yameisha.
Alikuwa ni nani?
Ah, mdada wa kazini.
Ndio tabasamu kubwa kiasi hicho.
Mke wangu. Wivu. Sina jasho.
Umetoka wapi?
Si kazini mke wangu.
Saizi?
Yeah. Najua nimechelewa ila ilikuwa last minute. Majukumu.
Ishakuwa tabia sasa. Na kuona tu. Last time ulisema usafiri.
Simu ikaisha chaji. Leo
Siku nakupitiwa mke wangu.
zamani ulikuwa unapitiwa. Siku hizi spirit zako ni vitu vingine kabisa, na sio mimi.
Mbona unafika mbali sana mke wangu?
Mbali wapi? Ni reality tu, nasema ninachokiona.
Basi yaishe. Nisamee. Siku nyingine nitakwambia mapema. Sitapitiwa.
Lina,
Abe,
ndoa yenu ina muda gani?
miezi 9 sasa inakwenda.
Mbona kipindi kifupi sana?
I know it.
Heri hata mimi. Na miaka 5 sasa at least.
Hiyo inakupa nguvu,
Hapana, inanipa uzoefu na ukomavu wa mambo. Ndio maana nilikwambia ana cheat, niamini.
lakini hajawahi kulala nje.
Cheating sio kulala nje, na huwa haianzi ghafla. Nimekwambia nina nini? Uzoefu. Ndoa na mauzauza ya wanaume.
Jamani, nawasubirini nyinyi.
Tunakuja dada. Tuyamalize baadaye. Ila shika nachokwambia. Heri donda kutibiwa pale halijachimbika. Mama, at least niko hapa nikusaidie.
Hapana, endelea na kusikiliza.
Mama
Endelea.
hayupo, ni wiki ya pili sasa, hayupo nyumbani. Alisema anamsindikiza rafiki yake Mwanza.
Unataka nifanyeje?
Nimekuja tuzungumze tu mama.
Hilda, mimi sio kama shoga yako. Mimi ni kama mama yako.
Naomba uzungumze naye. Najua wewe,
Ananisikiliza sana, najua.
sina maana ya kumshtaki.
Naelewa.
Asante. Asante. Lengo ni kuokoa.
Na nikiongea naye una hakika wewe sio sababu? Wewe sio chanzo?
Hapana.
Sawa. Unaweza ukakaa au ukaenda.
Nadhani nakwenda. Naenda.
Nitampigia. Usipate tabu ya kumwambia.
Huyu ndo Lina nilimzoea.
Na huyu ndo Mike nilomzoea.
Ukisikia watu kushiba kwa harufu, ndo huku sasa.
Niachie basi visije vikaishia puani.
Unajua raha ya msosi kama huu. Upatie. Ngoja nikaoge, nijipange.
Mike, nakupenda.
Nakupenda mke wangu sana,
Haya, nenda.
milele na milele.
Nenda, he.
Sasa nimesha.
Shh. This is final. Hakuna cha maelezo tena hapo. Hakuna.
Just
Mike, wakati mimi najaribu kutetea moto lazima unazidi kumwagia maji. Sikujui Mike, sikujui. Wewe ni nani? Hmm? Ushaamua sasa ukimaliza uchafu wako ubebe na ukumbusho, sio?
Lina.
Wala usijali.